Wakati taarifa za Kibu zikiendelea kushika kasi na zikiisha kwa namna hiyo, Kibu kusalia pale kwenye klabu ya Simba. Sasa taarifa nyingine imeibuka ni kuwa Simba ipo kwenye mpango wa kumsajili golikipa wa kimataifa wa Cameroon Joseph Fabrice Ondoa ambaye anacheza soka lake nchini Ufaransa, iwapo kipa wake wa sasa Ayoub Lakred ataamua kuondoka. Kipa huyo mwenye miaka 28 makuzi yake ya soka aliyapata kwenye chuo cha soka cha Samuel Eto'o. Kwa sasa anaisaidia klabu ya Nimes Olympic ya Ufaransa inayoshiriki ligi ya Nation ambayo ni ligi daraja la pili nchini humo. Ahmed pia alichagiza katika hili. Ahmed akizungumzia hilo pia alisema, kwa sasa tetesi za usajili ndiyo kipindi chake, hivyo siwezi kuzuia kile kinachosemwa, lakini taarifa kamili za klabu kuhusu usajili na wachezaji tunao waongezea mikataba na hata wale tutakao waacha zitatolewa kwa utaratibu maalum baada ya ligi kuu kuisha, alisema Ahmed Ali. So hiyo ni taarifa ambayo imejaribu nayo kuingia kwenye hili baada ya Ahmed Ali kuulizwa naye kuhusiana na hii taarifa, yeye aliweka bayana kwamba hawezi akazungumzia lolote kuhusiana na kwamba Lakred ataondoka au bado yupo, kwa sababu hiki ni kipindi cha kinachoelekea ni cha usajili, so tetesi zitakuwa nyingi sana na taarifa zitakuwa nyingi sana, lakini yeye anavyodai taarifa kamili itatolewa na klabu. Kwa hiyo sasa hivi acha watu waendelee kuongea, so ngoja tusubirie tu nini kitatokea mwisho wa msimu. Msimu ukiisha tutajua tu ni nini ambacho kinaendelea, kama ni kweli Lakred ataondoka ama ni taarifa tu ambazo zinaongelewa tu, lakini Lakred bado yupo, so tutajua tu kwa hapo baadaye. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo ilitoka ikimhusisha huyu golikipa wa raia wa Cameroon huyu Joseph Fabrice Ondoa. Huyu sasa hivi anacheza soka nchini Ufaransa kwenye timu ya Nimes Olympic. Kwa hiyo inaarifiwa kwamba Simba wapo kwenye mawindo endapo kama Lakred anaweza akavunja mkataba au akanunuliwa na timu nyingine, kwa sababu tumeshapata taarifa nyingi kwamba anasakwa na timu za Uarabuni huko, anamhitaji akacheze huko Uarabuni. So kwa taarifa zote za usajili na taarifa zingine zote ambazo zitatokea, mimi nitakuwa wa kwanza kukuwekea hapa na nitakuwekea hapa mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, ili uzipate kwa muda mwafaka, hususani haya masuala ya usajili, kwa sababu ndo tupo kwenye kipindi chake. So uwe na uhakika au uwe na hii kitu ambayo nakwambia kwamba kila taarifa ambayo itatoka ya usajili au tetesi yoyote ambayo itatoka kuhusiana na wachezaji nitakuwekea hapa, na najiamini kwa sababu taarifa zote ambazo nakuwekea hapa zinatokea. Taarifa zote ambazo nakuwekea hapa za tetesi au kitu chochote ambacho kipo kinatokea, so uwe na confidence hiyo kwamba taarifa yoyote utakayoipata hapa ndi sahihi na iko, kama sio kwa muda huo basi itatokea kwa hapo baadaye.